Kama mtengeneza maudhui ni muhimu kuweka manjonjo au kuifanya maudhui yako yaonekane vizuri, na hivyo basi maudhui tumesema ya kidijitali sio lazima yawe video au ikawa picha peke yake au ikawa labda mfumo wa sauti. Maudhui ya kidijitali pia inaweza ikawa mfumo wa picha yenye maneno au infographics ambayo inajaribu kuelezea kitu fulani ambacho ni muhimu. Hivyo basi kama mtengeneza maudhui ni muhimu kujifunza graphics design ili uweze kujua au kumaster kila engo ya content creation kama content creator. Sasa basi leo nataka tujifunze simple simple steps za kufanya graphics design kwa kutumia Canva. Yes, Canva, hatutumii Adobe, hatutumii Photoshop, hatutumii kitu kingine chochote. Leo tuko na Canva. Haya, let's go and see Canva ina kitu gani na inaweza kukusaidia nini. Canva ni app na pia ni website ambayo kama ukifungua kwa laptop unaweza ukatumia kama website, lakini kama una simu unaweza ukadownload app yako kwenye simu na inaweza ikakusaidia. Kwa hivyo Canva ni app ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza maudhui kama ya infographics au kuongeza maneno na kuongeza vionjo mbalimbali kwenye maudhui yako. Kwa hivyo kwa wewe kama ni mtu mara ya kwanza kutumia Canva, ingia kwenye Play Store au App Store na udownload Canva, na hiyo inafanania hivi. Kwa hivyo baada ya kudownload Canva utafungua Canva. Mimi tayari nilishakuwa nayo. Hivyo basi hapa itakuletea vitu vingi na vitu mbalimbali. Tuanze polepole. Hapo juu kama umefungulia kwenye simu, hapo juu kabisa itakuletea sehemu ya search your content on Canva. Hapa unaweza kusearch kama ni umeshawahi kutumia, unaweza kusearch content zako za zamani ambazo umeshawahi kuzitengeneza. Lakini kama haujawahi kufanya chochote, hii sehemu unaweza kuitumia kusearch template au maudhui ambao wametengeneza watu wengine na wameyaweka kwenye Canva ili watu wengine waweze kuyatumia. Maudhui haya ambao wametengeneza watu wengine huwa yanaweza kuwa bure, na kuna muda mwingine ni mpaka uwe umelipia Canva Premium ili kuweza kupata maudhui haya. Lakini usiwaze, bado kwenye free unaweza kupata maudhui au templates mbalimbali ambazo wewe unaweza kuzitumia katika kuweka maudhui yako. Mfano, leo tunataka kutengeneza maudhui ya content kuhusu discount. Nataka nitengeneze poster kuhusiana na issue ya discount au nafanya giveaway ya biashara yangu mtandaoni. Nitaenda kwenye search, nitaandika giveaway and then nitabonyeza search. Nikibonyeza search zitakuja templates tofauti tofauti zinazoongelea masuala ya giveaway. Hivyo mimi nitachagua ile ambayo inaendana na mimi, lakini nikumbuke kwamba inayoendana na brand yangu na inayoendana na brand au brand ninayoifanyia. Content creator inawezekana ikawa unatengeneza maudhui yako wewe mwenyewe au unamtengenezea mwingine. Kwa hivyo unapochagua hizi template, kuwa makini kuchagua yenye rangi zinazoendana na biashara au zenye rangi zinazoendana na ile brand unayojaribu kutengenezea maudhui. Mimi nimeipenda hii hapa kwa sababu labda najaribu kutengeneza maudhui ya nguo, lakini kama imewekewa iko kinyota au kama ki crown na imeandikiwa pro, hiyo inamaanisha kwamba template hiyo ni lazima uwe umelipia Canva Premium ili kuweza kuipata. Hivyo mimi nitachagua ambayo haina hicho ki crown. Hii hapa ni nzuri, mimi nimeipenda. Tujaribu kuedit basi. Nataka kuweka taarifa zangu, ninafanya giveaway. Hapa kuna sehemu unaona imeandika maneno, kuna sehemu imeandikwa design, imeandikwa elements. Hapa kwenye elements ni sehemu ambayo mimi kama content creator napenda kucheza nayo. Hii ndo sehemu ya wewe kuadd, kuongeza manjonjo. Tuone kwenye elements kuna nini? Haya, kiingia kwenye elements, kumbe kuna vitu mbalimbali. Kuna michoro, kuna lines, kuna viboksi, kuna graphics text box, kuna stickers, kuna vitu mbalimbali. Picha pia ambazo ningetamani labda mimi kutumia. Mfano nataka kutumia picha ya maua au picha ya mdada. Hii hapa ipo hapa, sina haja tena ya kwenda kununua picha au kutumia picha ambayo ina copyright ambayo nikiitumia inaweza ikaniletea matatizo. Haya basi, tumesha add picha hapa kwenye posta yetu, lakini inaonekana ipo juu ya maneno na haijakaa vizuri. Tukumbuke hapa chini kuna selection ya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kukusaidia design yako ikae vizuri au kuiweka hii picha vizuri. Tutaenda tutakutana na hii vitu vimeandikwa bring forward, bring to the front. Hizi ni layer.
Unavyoweka picha au unavyoweka kitu chochote kwenye design yako inakuwa inatengeneza layer. Kwa hiyo unaweza kuamua layer hii nataka ikae chini ya maneno au layer hii nataka ikae juu ya maneno, ni wewe. Kwa hivyo mimi nataka hii ikae chini ya maneno, kwa hiyo nita send backward. Nikiona bado kuna maneno mengine hayaonekani, picha bado iko juu ya maneno mengine, nitabonyeza tena send to the back. Inaonyesha kwamba utasend kwenye layer nyingi nyuma zaidi. Kwa hiyo utafanya hivyo na hivyo ndio itakavyokuwa inaonekana. Lakini mimi natamani kuifanya hii picha ndo iwe background yangu badala ya hii background ya pink. Kwa hivyo nitakuja tena hapa, kuna sehemu inakwambia background. Nitabonyeza na imesha replace background yangu. Unaona sasa maudhui yangu yameanza kuwa vile mimi ninavyotaka. Sasa nataka labda nibadilishe rangi ya maneno. Maneno haya naweza kuyabadilishia rangi wapi? Kuna sehemu imeandikwa text. Hapa ni sehemu ambayo unaweza ukapata maneno au staili nyingine ya maneno au tunaita fonts. Hapa utaweza kubadilisha maneno yako. Lakini nikitaka kubadilisha rangi nitagusa neno husika lile ninalotaka kubadilisha rangi na kuja hapa kwenye color na kubadilisha rangi. Nataka iwe ya rangi gani? Labda nataka iwe ya rangi ya peach. Haikai vizuri kwa sababu background yangu nyuma bado ni ya rangi ya pink. Basi nirudishe nyeupe. Kwa hiyo kwenye graphic design ni muhimu pia kuzingatia maneno yanaendana na rangi ambayo umeiweka kwenye posta yako au kwenye maudhui yako ambayo unajaribu kuedit. Inabidi pia ujaribu kuavoid kutumia maneno ya rangi nyingi tofauti tofauti au kwenye posta yako kutumia rangi tofauti tofauti nyingi kwa wakati mmoja. Inafanya posta inakuwa mbaya, lakini vile vile inaonekana pia haionekani vizuri. Hiyo ndo vitu vya muhimu kuzingatia ukiwa una edit. Haya basi, turudi home na tuangalie vitu gani tunaweza tukavipata zaidi kwenye Canva ukiachana na kusearch kwenye template. Haya basi, hapa unaweza kukuta kuna maudhui mbalimbali ambayo unaweza kutengeneza. Unaweza kutengeneza maudhui kwa ajili ya social media. Ukibonyeza kwenye social media itakuletea vitu tofauti, kwa mfano Instagram post, Facebook post. Hizi zote zinakuwa na size tofauti. Kwa hiyo hapa wao wanajaribu kukuwekea template ambayo iko tayari, wewe unaweza ukaitumia na kutengeneza maudhui yako. Kuna Instagram story, kuna templates za Instagram story, kuna templates za WhatsApp status, kuna templates za Facebook cover, Instagram reel, TikTok videos na pia YouTube and YouTube intro. Kwa hiyo unakutana na vitu vingi zaidi. Lakini pia ukienda chini utakutana na post ambazo tayari watu wameshatengeneza na wewe unaweza kuzitengeneza zaidi. Kwa hiyo hapa tutarudi kwenye for you na utaona kuna design ambazo umejaribu kutengeneza. Ukija tena kwenye video kuna presentation, lakini pia unaweza kutengeneza documents kupitia Canva na unaweza pia ukafanya brainstorming ya content zako kupitia whiteboard. Hii ni sehemu ambayo wewe unaweza ukawa, wanasemaga kama rough paper, unajaribu kuandika hiki, utafuta, utaweka hiki, lakini kuwa na idea zako zote katika sehemu moja. Ndo maana ya kuwa na whiteboard. Hii ni sehemu nzuri sana. Lakini vile vile kuna sehemu ya website, kuna sehemu ya kutengenezea website kwenye Canva. Tumejua kwamba tunajaribu tukitaka kutengeneza website tutaenda kwa watu kutoa hela na huwa ni very expensive ili kuweza kupata website. Lakini Canva pia inakusaidia wewe kuweka au kutengeneza website kwa kupitia Canva na kuweka strong presence yako kwenye mitandao ya kijamii.